Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, kama itakavyofafanuliwa katika mawasilisho yatakayofuata hivi punde, utekelezaji wa Dira ya 2025 umekuwa na mafanikio ya kuridhisha, ikiwa ni pamoja na kulifikisha taifa kwenye kundi la nchi zenye kipato cha kati cha chini, low middle income country, mwaka 2020. Aidha, mwaka huu wa 2024 Umoja wa Mataifa umeanza mchakato wa kuiondoa nchi yetu katika kundi la nchi maskini sana duniani, least developed countries. Kwa upande wa viashiria mahususi vya maendeleo, hali ya umaskini wa mahitaji ya msingi umepungua kutoka asilimia 36 mwaka 2000 hadi asilimia 26.4 mwaka 2018. Umaskini wa chakula umepungua kutoka asilimia 19 mwaka 2000 hadi asilimia 8 mwaka 2018. Vifo vya watoto chini ya miaka 5 kwa kila vizazi hai 1000 vimepungua kutoka 147 mwaka 99 hadi 43 mwaka 2022. Upatikanaji wa dawa muhimu katika vituo vya afya umeongezeka kutoka asilimia 64 mwaka 2015 hadi takriban asilimia 80 mwaka 2022. Uandikishaji wa watoto katika shule za msingi umeongezeka kutoka asilimia 69 mwaka 1999 hadi 97 mwaka 2022. Kiwango cha ufaulu katika shule za msingi kimeongezeka kutoka asilimia 22 mwaka 2000 hadi asilimia 80 mwaka 2020, na upatikanaji wa maji safi na salama vijijini umeongezeka kutoka asilimia 50 hadi 2000 hadi asilimia 79.6 mwaka 2023. Tathmini ya kina ya utekelezaji wa Dira ya 2050 samahani 2025 ilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2010, ikaonesha mafanikio katika baadhi ya malengo yake, lakini ilionyesha changamoto pia. Na tathmini hiyo ndiyo ilipelekea kuandaliwa kwa mpango elekezi wa miaka 15 ambao uligawanywa katika awamu tatu za mipango ya miaka mitano mitano. Mpango wa kwanza ukiwa na dhima ya kufungulia fursa za ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Kwa Kiingereza uliitwa Unleashing Tanzania's Latent Growth Potentials. Mpango wa pili ulikuwa na dhima ya kulea uendelezaji wa viwanda ili kuharakisha mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Kwa Kiingereza, Nurturing Industrialization for Economic Transformation and Human Development. Na mpango wa tatu unaoendelea kutekelezwa hivi sasa wenye dhima ya kuchochea ushindani na ujenzi wa viwanda kwa maendeleo ya watu, kwa Kiingereza Realizing Competitiveness and Industrialization for Human Development.